Mwenye mamlaka yangu safi kabisa.
Wewe ndio kiongozi hapa.
Ndio mwenye husika wa eneo langu.
Eh, maeneo yote haya.
Eh. Mimi ndo nayamiliki.
Ah, hilo linafahamika.
Ah, wewe kesi yako iliisha eh, yule jamaa yako. Mlikuja kusikulia kuleta kesi, iliisha kesi yenu ile?
Yule anayenidai?
Eh.
Ah, ile mwenyekiti mbona iliisha? Si nilimlipa siku ile nyumbani kwako?
Ah, wewe ndio uliyekutolea bastola yule.
Eh. Na tena toka nimemlipa ile hela ameanza kuangalia BBC ili aone dunia inaendaje. Sasa anajifanya ana hela.
Ah. Sawa sawa. Ah, okay sawa, hilo limeisha. Sasa kuna jambo lingine kuhusu wewe na mke wa Michapo. Umenifahamu hapo?
Eh, hapo nimepafahamu.
Sasa hilo jambo kidogo linaleta kuleta tafrani. Wewe na mke wa Michapo inakuwaje kwaje?
Mwenyekiti, hiyo mbona ipo wazi?
Ipo wazi?
Ah, yes, ananipenda. Ananitaka, yani mke wa Michapo, yani I'm fully love.
Yaani anakutaka kwamba ukiwa na maana
Alinifuata akaniambia I love Chigafula.
Amekutongoza wewe?
Eh.
Utongozo wewe? Kwa sura gani uliokuwa nayo mpaka mwanangu atoke mwanamke kwa kutongoze wewe kwa sura hiyo?
Yaani mwenyekiti, unadhani siku hizo anaangalia sura?
Eh?
Hapa tu.
Au sio?
Eh.
Wewe, yani watu wa kutongozwa ni wakina Jose. Wakina Jose Smith wale ndio wa kutongozwa sababu sura zao mzuri, hata kama akipiga picha bila kueditiwa anaonekana handsome. Wewe kwa sura gani? Sura yenyewe ndio kama hiyo muda wote kama unajisaidia wewe sura utongozwe wewe.
Sasa anaangalia nani huyu?
Au sio?
Eh.
Hakuna, hakuna, hakuna wewe kuna vitu, kuna namna tu. Sasa wewe mgombanishi. Wewe na makunyanzi wewe hapo wewe mgombanishi. Nisha kujua wewe mgombanishi sasa. Mimi mwenyekiti natetea hoja yangu. Sitaki mambo ya kuanza sasa hapa nianze kusuluhisha mambo ya ndoa. Naona kazi. Umenielewa? Akija kwako mkatae.
Penda sikutaki.
Eh.
Nakupenda sikutaki.
Eh. Unabidi ukae sababu ukikubali utatengeneza tafulani.
Hapo hapo.
Yaani akija kwako mwambie sitaki, yani sitaki unifuatilie. Sababu ukimkubali wewe ataanza kuleta tafalani. Yule atakuja kuleta kesi huku. Vita itakuwa vita mula.
Hapo nimekupata mwenyekiti.
Umenielewa hapo?
Hiyo haipingwi.
Haipingwi?
Eh.
Haipingwi dad.
Eh.
Safi. Sasa na akija sasa kama akiendelea kukusumbua, wewe mwambie aje kumtongoza mwenyekiti.
Mwenyekiti, naijua hiyo.
Unaijua? Wewe mwambie aje kunitongoza mimi sababu kama atakusumbua wewe mwambie kamtongoze mwenyekiti, alafu sasa mwenyekiti mimi ndo nitajua namkubali au namkataa.
Wewe utamkataa kama ninavyomkataa mimi.
Na mimi usinishauri, yaani mimi ndo mtu nisishaurika.
Wewe si serikali.
Eh, serikali inashaurika.
Haishauriki.
Wewe kumuona mzee yule?
Ah, haiwezi.
Haya, wewe nenda.
Basi imeisha. Yaani akufuate wewe mwenyekiti.
Eh, wewe umwambie tu kamtongoze mwenyekiti basi mimi nitajua namkataa au vipi.
Naijua hiyo mwenyekiti.
Unaijua eh?
Eh.
Achia engo hiyo. Aje nitongoza mimi na sijatongozwa muda mrefu.